Shirikisho la Soka Tanzania TFF leo limethibitisha rasmi kupokea klabu iliyotoka Simba Sports ikielezea kwamba wamepokea barua ya Simba ikilalamika na kuomba achukuliwe hatua za kinidhamu na za kisheria makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kwa madai ya kuwa kufanya mazungumzo na mchezaji wao Clatous Chama bila ya kufuata taratibu. Barua ya TFF inaeleza hivi: taarifa. Klabu ya Simba imewasilisha malalamiko kufuata kauli ya makamu mwenyekiti wa Yanga Africans Fredrick Mwakalebela kuwa wamefanya mazungumzo na mchezaji Clatous Chama wakati akiwa ndani ya mkataba, kitendo ambacho imedai ni ukiukwaji wa kanuni za usajili. Katika malalamiko hayo, Simba imeomba ichukuliwe hatua stahiki ili kulinda kanuni zinazotolewa mpira wa miguu pamoja na weledi. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limepeleka malalamiko hayo kwenye Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ambao ndio chombo chenye mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Kwa kanuni za usajili ni kwamba klabu yoyote inaruhusiwa kuongea na mchezaji ambaye sio wa kwake au wa klabu nyingine endapo yule mchezaji anakuwa amebakisha mkataba wa miezi 6 katika klabu aliyopo. Lakini kama ana mkataba wa zaidi ya miezi 6 ni kwamba haruhusiwi kuongea na klabu nyingine moja kwa moja pasipo kupitia katika uongozi wa klabu yake. Sasa inatuhumiwa kwamba Fredrick Mwakalebela amenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba ameongea na Clatous Chama wakati ambao yeye anajua kabisa Chama ana mkataba na Simba wa zaidi ya miezi 6, hivyo ni ukiukwaji wa sheria za usajili.